Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa, bado anamsonga songa Hamisa, lakini kitu ambacho nimegundua Team Zari hawa wanapagawishwa sana na shape la Hamisa.
Mtoto wa watu. Sana. Na Tanasha tu pia kanazuzua siku hizi. Unajua wanakaposti sana, wanasema hey, mwaka tutakoma. Ameshakuwa tu mtu kwenye vioo tu, kila mtu yuko kwenye vioo tu anajiangalia nini.
Zari hana matukio ati?
Zari siku hizi ameshapoa sana.
Zari akiwa hana matukio
Wanakuwa wanashambulia wale wengine. Mara jana wakamwanza kumwataki Wema Sepetu, Wema Sepetu na ile kavaa kigodoro kutoka kwenye OG, asi ameweza kufake na vaa ma OG ma fake. Ni watu wakasema kwamba hapana, walikuwa wanabishana. Kuna mtu anasema kwamba hapana, si Wema kaanza kunenepa. Wema sio yule wa kipindi kile amemaliza kufanya ile nanili, si ndio utumbo kufanya surgery hiyo, akapungua. Si Wema kaanza kunenepa. Tunakumbuka hata Mange Kimambi kusema kwamba Wema alikuja anenepe baadaye, na kweli sasa ameshaanza kunenepa. Lakini Team Zari wanasema kwamba alikuwa nalo OG, asivi anaanza kuvaa kigodoro ili aonekane ana shape. Sasa kama mtu mkubali mpaka kujipunguza akabaki vile alivyokuwa, tena anza kubaki kigodoro cha nini sasa? Na yule manake alikubali ule wembamba na haina haja kuvaa kigodoro. Lakini bado Team Zari wanaamini kwamba anavaa kigodoro. Watu wanakuwa wanatesa sana watu hao.
Sasa hivi Hamisa kufuga wowowo wanaumia sana, wanaanza kutafuta kasoro.
Wanaumia, yani wanakuwa alafu Unajua wanamkuza, unajua wanaendelea tu hivyo, yani kunavyo mwingine negative, yeye anazidi kupata neema, anazidi kupata, anasema Hamisa anamjua. Kenya kapo kimya tu.
Unadhani unamshusha kumbe
Kumbe unazidi kumpandisha. Wewe unaweza kumuona kama vile Hamisa si nini, kumbe unazidi kumkuza.
kweli.
Unaona kama vile unaongea kumshusha, kumdhalilisha, kumbe maisha ndio yanazidi kupaa kwake.
Sasa hapa bwana Team Zari wameweza kuposti picha ya Hamisa, alikuwa ndo ametoka beach
Swimming.
swimming pool.
Mtoto mkali huyu. Unaona si asivi unajua sasa hivi
Yani wowowo lipo. Watu walikuwa wanasema oh, mapaja sijui madogo si asivyo amesha nenepa nenyewe.
upaja ni kubwa. Unachokifanya Team Zari, zamani ilikuwa wanasema kwamba Hamisa anavaa kigodoro. Asivi amekuwa anawaonyeshea, anakuwa anaingia kuogelea na kinguo chepesi, afu anaonekana shape lake lilivyo, hana kigodoro. Kimebaki asivi edit. Wanakuwa wanasema kwamba fundi wako anaedit picha zako ni mtaalamu sana. Kwa sasa hivi hawaamini, yani zamani kwenye kigodoro ameshatoka tena, kimebaki ni kwamba huyu mdada ana edit picha, anayemedit anakuwa anamtengeneza anavyotaka.
Edit.
Nitengeneze hapa niwe kama hivi, hapa niweke hivi, hapa niweke hivi. Unaona zile. Sio edit, mtoto yuko vizuri, kanyoka huyu ni mzuri.
Sasa Team Zari bwana wamekuja na kuandika kwamba yana wameposti hapo, ukiona wameposti alafu wametolea mkono kasoro kwamba mkono hii mkono vipi jamani, huu mkono na wenyewe una shape.
Kwa maana yake
Alafu akacheka anasema kimkono na chenyewe kina shape,
kwa kimeonekana kimevimba sehemu, kwa kina shape, yani kwa maana yake hapo anachoongelea ni edit, anazifanya mpaka
yani kwamba kumbe hata hilo wewe ambalo linaonekana ni shape, maana yake kama mkono ameweza kutengenezea shape, maana yake hata wewe wamelitengenezea pia, lakini zilikuwa ni video.
Shape, kwa maana yake ana je, kwa si ndio hivyo? Sasa hata nimesema kwamba sasa video mtu anaweza kutengenezea shape au inawezekana. Utaalamu ndugu yangu, unajua kuna watu wanafanya hizo kazi za kutengeneza mashape ya watu.
Nenda.
Kwa hiyo inawezekana pia labda hata mkono shape video ile ukaitengeneza hapo ukamweka fresh, inawezekana labda.
Huyo sasa kwamba kwenye kiuno kavimba nini jamani? Zari Nation akaja akasema ni vituko. Kwamba eti hapa kwenye kiuno hapa mbona kama pamevimba?
Karibia na hapo juu juu.
Hapo juu juu hapo kama mbona wowo halina ushirikiano.
Kwa maana yake ilikuwa takiwa ikaeje sasa hapo, yani jichole kama kaumbo fulani hivi kamtungi, lakini yenyewe kidogo huku juu inaonekana kuvimba. Labda ni hilizi, huwezi jua.
Sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba akichoka ataacha, ila uzuri mwalimu wao anajulikana. Kumbe walikuwa wanapenda sema kujifanya tu kwamba sema ni kujificha tu, kwamba ni kusema kujifanyisha tu. Anasema karibu tuagize kwamba karibu tuagize takei jumla. Ana maana gani?
Sijui. Kwa karibu tuagize takeje.
Karibu tuagize takei cha jumla, lakini anamaanisha kwamba
Labda waende jumla kuagiza wao jumla waagize la jumla.
lakini anamaanisha kwamba mwalimu wao anajulikana ambaye ni Zari the Boss Lady, na walikuwa wanapenda kuwa na wowowo, ila sema walikuwa wanajifanyisha kama wapendi.
Kwa ni Zari za Bosedi. Kama Zari. Kwani Zari woo lake ni kubwa la kiasi kwamba mpaka kina Tanasha Hamisa wanaiga.
Sababu Zari la kawaida tu, ni yale ya kawaida tu, tena halijajichonga kama inavyotakiwa, ni wale wanaotengeneza. Ni ya kawaida tu yani Zari labda angekuwa kama vile Posh Queen alivyo vile, mdada yule ana shape moja hatari, na angekuwa vile sasa, alafu na wenyewe akaanza kufanya hivyo, wangesema kwamba anamuiga. Lakini Zari ana shape sawa, lakini sio kivile kubwa, ni la kawaida sana.
Huyu anasema kwamba ni kweli kabisa, wakichoka wataacha tu, maana mwalimu wao kila siku anakuja na jipya.
Zari the Boss Lady. Kwa naamini hawa timu Zari, timu Hamisa, timu Tanasha wanamwiga Zari the Boss Lady kwa kila kitu. Haya, sisi yetu macho na sisi tunatazama. Kwa Zari siku na yeye akija akionekana hata amemwiga Hamisa, watasema. Na timu Tanasha waga muogopi Zari, huwa wanamwataki sana, wanamwambia kwamba hivi msifikiri sisi, kipindi kile Tanasha amepostiwa na shape lake limeshaongezeka, akisema kwamba msifikiri sisi ni kama huyo bitukina wenu, shape lake ambayo inakuwa inabadilika badilika, sisi sasa hivi ni OG. Kwa hiyo timu Tanasha wanafurahia sana.
Zari pia alishaka kumbwa na hicho kigodoro. Akaanza kuposti video za kutugeuzia, mara anatuonyesha
Kuonyesha ni nini, si watu wakasema kwamba
kangozi kwenye karibia na WOWOWO, kutuonyesha kwamba hana kigodoro.
anakuwa anaposti hajavaa kigodoro. Alipataga skendo na anavaa kigodoro. Kwa maana yake maneno ya watu wa Instagram waga anawapeleka puta. Yaani akiongea hivi sema, yaani mimi navaa hivi. Ndio maana sasa Tanasha kipindi kama ameongea, akaja akaposti picha zingine kuonyesha kwamba mimi sijavaa kigodoro, kuaminisha. Anashinda tu kujibu kwamba mimi sivai kigodoro. Angekuwa ni Gigy Money anaingia live anawaambia kigodoro hiki hapa na nimevaa, kwani nini? Si ni vazi kama vazi, kwa mnataka nini? Ni watu ambao wanajiappreciate wenyewe walivyo.
Gigimana vaga
Yeye anavaa, anakuambia mimi navaa. Siwezi kwenda kujisumbua kufanya massage si nini. Kama ni surgery pesa unayo kafanye. Kama ni kigodoro, kama unaweza ku afford kununua nunua. Si ni kwa mimi navaa kigodoro. Sasa nimfiche nani? Kawaida bora ukajikubali tu nini.
ukweli na uwazi.
Lakini sasa unamuuliza kigodoro kinafanya kazi gani? Nguo zikae vizuri. Kuna nguo nataka nivae nionekane kidogo na umbo zuri. Kuna nguo zingine haitakiwi nivae kigodoro, itakuwa nivae tu hivyo hivyo, unaona. Kwa hiyo kigodoro kina maana yake kwa mtu ambaye anatumia, lakini kwa wale ambao hawatumii wanakuwa tu wanawaza kigodoro ana
Kwa kumbe kigodoro ni kama vile nguo ya ndani ambayo umevaa ili nguo za nje zionekane ziko.
ionekane ziko fresh. Kulingana na nguo unaambiwa kwamba sasa hii nguo ulionunua inataka kidogo na mzigo nyuma. Sasa kama una mzigo, nguo nimeipenda, sasa nafanyaje? Chukua kigodoro kitakuwa kina kuboost, kwa kivaa unaonekana uko vizuri. Lakini watu wengine wakiona mtu kavaa kigodoro wanahisi kama vile anavaa ili aonekane ana uoo kwa kuvutia wanaume. Hapana bana. Kigodoro ni vazi kama vest kwa wanaume, ni kama boxer kwa wanaume, vitu kama hivyo. Kwa hiyo msimseme sana.
Mwingine sasa kwamba wewe umeangalia mkono tu, mimi nakufa na hilo WOWOWO. Mara limekaa ovyo, kwa sababu kwamba na bado hajavimba vizuri, atavimba mpaka ajichukie. Kwa wale wanaoamini ameenda kufanya surgery, so wanaamini ataendelea kuvimba.
Atakuwa na vimo mdogo mdogo.